Karibu kwa mara nyingine tena Chamazi Complex Dar es Salaam. Hapa ni Mbande Temeke. Karibu sana mwanamichezo. Leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea, ila ndo inaanza kwa wananchi ya Afrika. Hapa Chamazi hivi leo wananchi wanaenda kuzianza mbilinge mbilinge za kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara walilolitwaa kwa miaka miwili mfululizo. Karibu kwenye show za jeshi yao Kouassi Attohoula yao yao. Karibu kwenye show za Profesa Pacome Zouzoua. Karibu kwenye show za Master Gamondi. Karibu kwenye show za Stephane Aziz Ki, lakini usahau, karibu kwenye show za Abdulhamid Mwalin. Karibu kwenye show za kina Awesu Awesu. Finally, karibu kwenye show za mchezo wa mpira wa miguu uliohisani chini ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Karibu sana Chamazi Complex Dar es Salaam. Leo wananchi Yanga Afrika kama nilivyokujuza kwamba wanaweza kuzianza mbilinge za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakiwa ni mara yao ya kwanza kushuka dimbani kwenye ligi hiyo ambayo wao ndio mabingwa watetezi kwa misimu miwili mfululizo. Wakati wengine wakiwa tayari wamekwisha kushuka dimbani kwa michezo miwili. Wapo akina Wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza michezo miwili, wakina Mashujaa, wakina Geita wote wamecheza michezo miwili, lakini wananchi Yanga Afrika hajacheza mchezo wowote, na leo ndio ambao wenyewe wanasema burudani imerejea. Itakuwa kweli ama ni subira kumvuta shubiri? Ndicho tunachosubiri. Dakika 90 za mchezo unataraji kuanza saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki hapa kwenye sebule ya matajiri wa mikate jijini Dar es Salaam, Azam FC ama Azam Complex Chamazi. Tunasubiri shughuli hiyo itakayokwenda kuanza wakati huo wa saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wananchi Yanga Afrika licha ya kwamba hawajacheza mchezo wote, lakini ikitokea sababu yeyote ile itakayokwenda kulazimu ligi kuisha wakati huu, hawezi kushuka daraja. Nafasi waliopo sasa hivi wako katika nafasi ambayo wanaweza kucheza playoff ikitokea ligi ikatamatika hivi leo. Wananchi wako katika nafasi ya 14 msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hawajacheza mchezo wote, hawajafunga goli lolote, hawana alama yoyote, lakini wako nafasi ya 14. Kuna ambao wanaburuza mkia, Kitayose wako pale chini kabisa mwa msimamo, nafasi ya 16, wakiwa hawana alama yoyote, wakiwa wamecheza mchezo mmoja na kupoteza kwa magoli 4-0 dhidi ya Azam FC. Mchezo wa vioja vya kikanuni uliohitimishwa hivyo na kuwafanya Azam FC kupata ushindi wao wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wanaofuatia katika nafasi ya 15 ni Kagera Sugar kutokea pale mkoani Kagera. Wenyewe pia wana alama moja katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kule juu kileleni wanaongoza Wekundu wa Msimbazi Simba. Mnyama mkali wa mwituni Lunyasi amecheza michezo miwili, ameshinda yote miwili, amefunga magoli 6 akiwa amefungwa magoli mawili, ana alama zake 6 kibindoni. Anafuatiwa na wageni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Mashujaa FC kutokea pale Kigoma mwisho wa reli. Wenyewe wana alama 4 kibindoni, wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo wa awali dhidi ya Kagera Sugar kwa magoli 2-0 na baadaye kutoka sare bila kufungana dhidi ya Geita Gold katika uwanja wao wa nyumbani pale Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Wafuatiao katika nafasi ya tatu wa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni hao wenyewe wachimba madini ya dhahabu kutokea pale Geita, Geita Gold, ambao wenyewe wana alama 4 pia vivyo hivyo. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuifungua ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024, wakapata ushindi na kuzalisha goli la kwanza la msimu likiwekwa kambani na Elias Maguri pale katika uwanja wa Highland Estates pale Mbarali mkoani Mbeya, wakimbugiza goli 1-0 mwenyeji wao Ihefu Sports Club na kuondoka na ushindi wa alama hizo tatu zilizowafanya kusogea katika nafasi ya tatu, ambayo na alama nyingine moja wameipata katika mchezo waliocheza ugenini dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika Kigoma. Hivyo Simba nafasi ya kwanza, Mashujaa nafasi ya pili, Geita Gold wako katika nafasi ya tatu. Huku chini Kitayose anaburuza mkia, nafasi ya 15 yupo Kagera Sugar, na Young Africans licha kwamba hajacheza mchezo wowote yuko katika nafasi ya 14. Hivi leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Tunasubiri kuona. Mazungumzo kabla ya mchezo Awesu Awesu na Abdulhalim Mwalin walisema kwamba wanaujua ukubwa wa Young Africans, wanaujua ubora wa Young Africans, lakini hawaendi kuwaogopa Young Africans, wanakwenda kuwaheshimu na wanazihitaji alama tatu. Kumbuka wao mchezo wao wa awali Walicheza kule Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo Football Club na kufanikiwa kutoka sare ya goli 1-1. Wako katika nafasi ya 8 ya msimamo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wanazihitaji vilivyo alama tatu licha ya kwamba ni bado ni katika mbio za mwanzo mwanzo mwa msimu huo wa 2023 2024. Lakini kocha wake Abdul Halim Mwalini akasema kwamba wanaijua Young Africans katika uwezo wao wote, wanafurahia kile ambacho wanakionyesha, wanaheshimu uwezo wao kwenye viwango vyao, akiwa wachezaji wawili Maxi Nzengeli, lakini pia bila kumsahau Mzanzibari Mudathir Yahya Basi, kwamba ni mmoja wa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans, namna ambavyo wanafanya pressing itakuwa namna gani kwenda kuwakabili wachezaji hao. Abdul Halim Mwalini amesema yote kwa yote kazi anayo yeye na wachezaji wake. Kusahau pia Master Gamondi naye ameeleza kwamba anaifahamu KMC kwa kuitazama kwenye mechi zake zilizopita, hususan mchezo wake wa mwisho dhidi ya Namungo pale Ruangwa mkoani Lindi. Kwa hivyo anajua namna gani ambavyo anaweza kuingia na kwenda kupambana vivyo hivyo. Bwana mdogo Kid Dennis Nkane vivyo hivyo akieleza kwamba nafasi waliokuwa nayo wao kama wachezaji waliopo kwenye kikosi na wale wapya walioingia kwenye kikosi wanafahamu ukubwa wa vazi la kijani na njano, wanafahamu umuhimu wa jezi ya wananchi Yanga Afrika, wako tayari kupambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Wananchi wanakwenda kulitafuta taji lao ambao wamelitetea kwa zaidi ya misimu miwili hivi sasa. Itakuwa show ya namna gani? Mimi nakomea hapo. Subiri kuona je, itakuwaje majira hayo ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, pale ambapo mbavu ya kulia Yao Kouassi Attohoula Yao Yao jeshi atakapokwenda, wanavyoeleza wao, kwenda kuwafurahisha wananchi Yanga Afrika. Lakini tusubiri, je, wakina Stephen Azizi Kina wengine wakina Clement Mzize, bila kumsahau show za mkono wa kushoto simenti mbili Hafizi Konkoni striker hili kama ambavyo mwenyewe Ally Kamwe analizungumza. Nasubiri kuona yote, tusubiri dakika 90 za mchezo huo saa 1 za jioni tokea hapa Chamazi Complex Dar es Salaam. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango. Endelea kuifuatilia Ayoma Media.